Tembelewa ni pamoja na zahanati 6, madarasa 7 ya shule ya msingi na sekondari yaliyopo katika kata mbalimbali, ambapo miradi hiyo ingekamilika kwa wakati ingeleta chachu kubwa kwa jamii.
Tumeona suluhisho kwamba twende wote katika timu hizo mbili tatu, ili tukahakikishe kwamba tunapitia kila mradi na baadaye turudi tukae kwa pamoja ili tuone sasa suluhisho kwamba ni nini.
Miongoni mwa kata zenye changamoto ya kutokukamilika kwa miradi ya CSR ni pamoja na kata ya Shiloleli. Kata hii inadaiwa kuwa kuna miradi minne ambayo inatekelezwa na CSR haijaweza kukamilika kwa wakati na inadaiwa ina zaidi ya miaka 5 haijaweza kukamilika mpaka sasa hivi. Na hapa ninapozungumza nipo katika kijiji cha Bumanji katika eneo la zahanati. Zahanati hii inadaiwa kujengwa zaidi ya miaka 5 iliyopita, lakini mpaka sasa hivi mradi huu hujakamilika na hivyo kuleta adha kubwa kwa wananchi.
Lakini mradi wa pili ni nyumba kwenye zahanati yangu ya Nyambogo pale 2 in 1, nayo haijakamilika mpaka tunavyoongea. Lakini pia nina mradi wa Josho la kata ya Shiloleli.
Mkuu wa wilaya Geita ameunga mkono suala la kufanyika kwa ziara ya kukagua miradi ya CSR na kumwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kufanyika kwa ziara hiyo kabla ya mpango mwingine wa utekelezaji wa fedha za CSR.
Cha kwanza tufanye ziara ya miradi, lakini cha pili tuwe na baraza maalum la kujadili tu ambalo halitakuwa na ajenda nyingine tofauti na CSR.
Ziara hii sisi kwetu DC tumeona kama ni jambo ambalo tutendea ni haki ambayo sasa tunaenda kuipata juu ya fedha zetu za CSR.
Zipo sababu zilizochangia kuchelewa kwa miradi ya CSR, lakini pia juhudi za kuhakikisha miradi hiyo inamaliziwa kama ambavyo mkurugenzi mtendaji anaeleza.
Kulikuwa na mkwamo kidogo kwenye kuhama kutoka kutekeleza kupitia mfumo wa zamani wa kanuni ambapo CSR zilikuwa zinatekelezwa kupitia utaratibu wa force account na kwa sasa kupitia kwa wakandarasi ambao wanatafutwa na mwekezaji. Mkwamo huu umesababisha kuchelewa kutekelezwa kwa baadhi ya miradi.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.